Mfuatiliaji wa masomo haya ya uponyaji, ninafurahi kukukaribisha katika mwendelezo wa mada yetu ya Weka Huru Ufahamu Wako. Leo mwalimu wetu John Paul Ngoti anaendelea kutufahamisha kuhusu faida za mawazo chanya. Mimi ni Veneranda Magere na mwalimu wetu karibu.
Asante sana. Asante sana ndugu msikilizaji, umekuwa ukiwa pamoja na sisi ukitufuatilia. Nina imani kwa wewe ambaye umeanza kufanyia mazoezi yale ambayo tulikuwa tunajifunza wiki iliyopita, nina uhakika kabisa umeanza kuona mabadiliko. Nimepokea baadhi ya jumbe, watu wanafurahi na kusema wamebadilika. Na napenda nikukumbushe pia, kilichoko cha muhimu si kusikiliza tu, bali kuyatenda. Mungu alisema kwamba utakaposikiliza kwa makini neno lake na kuangalia kuyatenda sawa sawa na alivyokuagiza, ndipo utakapofanikisha katika njia zako. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa zaidi, unaposikiliza neno la Mungu unabidi utende kazi ili uweze kufanikiwa. Kama alivyosema mama, leo tunaendelea na faida. Kwenye kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia faida na tukafikia faida ya 4. Ya kwanza tulisema ni kukua kiimani, ya pili kwamba hutahukumiwa, ya tatu utakuwa mzima na afya bora. Faida ya 4 ni kwamba utapata vitu vizuri kwa wakati wake. Kwa namna nyingine, utapata mahitaji yako pale unapohitaji. Utapata unachokihitaji, sio kwamba utapata unachokitaka, hapana, bali utapata unachokihitaji kwa wakati wake. Neno la Mungu lasema, na sheria, yani neno lake, huitafakari mchana na usiku. Mtu ambaye sheria ya Bwana huitafakari mchana na usiku, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila atendalo litafanikiwa. Zaburi ya kwanza kuanzia mstari wa 2 na wa 3. Napenda nisisitize kwenye eneo hili hapa. Utakuwa kama mti uliopanda kando kando ya vijito vya maji, unaozaa matunda kwa majira yake. Yaani tunda linapohitajika, majira yanapofika, ndipo tunda linazaa. Na wewe ukiwa ni mtu ambaye unatafakari neno la Mungu, unatafakari chanya, utakuwa unapata pale majira yanapofika. Unapokuwa unahitaji kitu fulani, ni kwamba majira hicho kitu yamefika. Kwa hiyo na utakipata, hautakuwa mtu wa kulalamika wala kusikitika. Na nataka nikwambie, hata kama utakuwa unapita kwenye majaribu na Mungu akakwambia jaribu hili nimeliruhusu, utakuwa na amani, utakuwa na furaha, hautakuwa na manunguniko wala maumivu. Kwa nini? Kwa sababu unajua haya ni mapenzi ya Mungu, na ni mapenzi ya Mungu sisi kupata vitu vizuri pale tunapovihitaji. Moja ya njia bora nzuri ya kuwaza chanya ni kutafakari neno la Mungu kila siku, mchana na usiku. Soma Biblia, jifunze Biblia, tafakari Biblia, liwaze neno la Mungu kwa namna kipekee, nawe utakuwa kama mtu uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Ndugu msikilizaji, bahati mbaya sijajua wewe unasoma mara ngapi Biblia kwa siku. Sijajua unajifunza mara ngapi Biblia kwa siku. Lakini kama hausomi, kama haujifunzi neno la Mungu, maana yake ni kwamba nafsi yako, roho yako haina chakula. Chakula pekee ambacho kinaweza kalisha roho yako ni neno la Mungu. Chakula unapolisha roho yako neno la Mungu, ufahamu wako unapokea neno la Mungu na mabadiliko yanaanza kutokea. Kwa mfano, unakuwa una shida fulani, hebu jaribu kuangalia na kutafakari neno la Mungu linasemaje. Unaweza ukaona kuna jambo fulani unaona hii haiwezekani, hii haiwezekani kabisa. Lakini angalia neno la Mungu lasemaje. Neno la Mungu lasema yote yawezekana kwake yeye aaminie. Basi tafakari neno lile la Mungu. Na njia nzuri ningependa kukusisitizia kwamba uwe unasoma neno la Mungu kila siku. Soma tu kama hadithi. Kuna hadithi nzuri kweli. Kuna njia tano za kusoma neno la Mungu. Ya kwanza ni kama hadithi. Kuna hadithi nzuri kwenye neno la Mungu. Wewe soma tu. Unaweza kuanzia mwanzo, ukasoma kuanzia sura ya kwanza, ukaendelea siku inayofuata sura kadhaa, siku moja sura mbili. Kunajua kuna sura nyingine ni sura chache sana zinazoweza kuchukua dakika 10. Sura nyingi za Biblia zinachukua dakika 5, 3, 2, 6. Na vitabu vingine kwa mfano Yona, vitabu kadhaa vinaweza vikachukua hata dakika 15 kumaliza kitabu. Kwa hiyo soma tu. Pale unaposoma unaingiza, hata kama utakumbuka, hata kama utafanya nini, neno linaingia ndani mwako, na lile neno unapolisoma linakubadilisha.
Kwa hiyo njia ya kwanza ni kusoma neno la Mungu kama hadithi. Unasoma tu pale unakuwa unakula. Na unajua tabia ya ufahamu iko namna hii. Unaposoma kitu kama hadithi au unaposoma hadithi, ufahamu wako huwa unatengeneza picha ya kile unachokisoma. Unaposoma hadithi yoyote kwenye gazeti au nini, ufahamu unatengeneza picha. Au angalia kwa mfano, mtu ukitaka kujua nguvu ya ufahamu, unakuta mtu ameishia darasa la 7, labda ni house girl au nane, au ameishia darasa la 3, la 4, la 5 au hajasoma, alafu anaangalia tamthilia. Tamthilia ni ya Kiingereza, lakini ataelewa na anaweza kukuhadithia kuliko hata saa nyingine wewe ambaye si mfuatiliaji. Ni kwa nini anaelewa? Ni kwa sababu ya nguvu ya ufahamu. Kwa hiyo na wewe msikilizaji, unaposoma Biblia kama hadithi, ufahamu wako unaweza ukatengeneza picha, na utakapotengeneza ile picha, yale maneno, kile ulichokisoma huwa kinakaa kwa muda mrefu. Ndio maana unaweza kukuta mtu unakumbuka baadhi ya mistari au matukio kadhaa uliyosoma zamani sana kwenye Biblia. Mimi nakumbuka zamani nikiwa sijui darasa la pili au la tatu, nilienda kwenye Sunday school moja, wakawa wanaongea kuhusu Kaini na Abeli, na mpaka leo ile picha bado iko ndani mwangu. Ni kwa sababu ya nguvu ya ufahamu. Njia ya pili ambayo unaweza ukasoma Biblia kwa namna ya pili ni kwa kutumia unasoma kama historia. Unataka uangalie matukio yalikuwaje. Na pia hii mfano wa kusoma kama historia, labda unataka kumsoma Mfalme Daudi, ujue alifanyaje, alikaaje. Unaweza ukasoma pia vile na ukajifunza mambo mengi. Pia unaposoma Biblia kama historia, huwa haiondoki kirahisi katika ufahamu wako, huwa inakaa. Na njia ya tatu ni kusoma kwa kujifunza. Sasa hii ni ngumu kidogo, tofauti na ile njia ya kwanza na ya pili, lakini hii unasoma paragraph moja, unasoma aya fulani, kifungu fulani cha Biblia, alafu unaamua kujifunza. Wataalamu wanasema kwamba ni vizuri ukasoma labda mistari isizidi mistari 10. Na ukiangalia kwenye Biblia huwa kuna sehemu ambayo aya inaanza na inaishia. Kile kifungu kile unaweza ukakisoma kile, ukaanza kujifunza, ukaangalia kinahusu nini, kwa nini kiliandikwa, kinaelezea nini, kinanihusu nini mimi. Je, kama ni onyo, kuna dhambi, Mungu ananionya nini? Je, hili neno ni agizo, Mungu ananiagiza mimi nini? Kwa hiyo unachukua Biblia yako, daftari yako na kalamu, unasoma, alafu unaanza kujiuliza maswali. Hili eneo hili limeandikwa kwa ajili ya watu gani? Linanihusu nini mimi? Kama ni onyo, Mungu ananionya nini? Kuna dhambi gani ambayo ninatenda ambayo ni kinyume na ile andiko nililosoma? Alafu kama ni ahadi, unamshukuru Mungu. Na kama ni dhambi unatubu, kama ni ahadi unamshukuru Mungu na unamuomba Mungu. Kama ni agizo unaomba Mungu akupe nguvu. Alafu unaendelea kujifunza zaidi, inahusu nini? Ufanyeje uweze kulitendea kazi ile neno? Hiyo ni njia ya tatu. Njia ya nne ni kusoma kwa kutafakari. Nayo unasoma kama kipengee kama hii iliyosema ya njia ya tatu, unasoma kifungu fulani, alafu unaanza kufanya taamuli, una meditate, unajiona na wewe ni muhusika kwenye ile tukio. Unaona, unatengeneza picha ile tukio. Unasoma labda mara moja, mbili, tatu, alafu unakaa kimya, unaanza kufikiria, unaona kama Yesu alivyokuwa akitembea au akifanya jambo fulani, unaanza kutafakari na wewe ni muhusika katika ile eneo. Na njia ya tano, unasoma kwa kukariri. Sasa hapa hii ya kukariri, unasoma mstari mmoja, watu unaweza kuamua kila wiki ukariri mstari mmoja au kila wiki mistari miwili. Sasa na hii ndio napenda kusisitiza hapa kwenye shida yako, labda una tatizo fulani na unataka kubadilika au kuwaza chanya juu ya ile tatizo. Sasa unachukua mstari, unatafuta mstari kwenye kile kitabu cha Weka Ufahamu Wako Huru, mwishoni kuna mistari mingi ya maeneo mbalimbali nimeorodhesha. Au unaweza kumuuliza hata rafiki yako, na sasa mstari unaohusu eneo fulani, alafu unaanza kukariri. Ukiukariri ule mstari na unakuwa unautamka ule mstari, unausoma mara kwa mara ule mstari, unafanya uamini, kwa sababu imani huja kwa kusikia, kusikia kunakotokana na neno la Mungu. Sasa wakati wa kulala, badala ya kufikiria shida zako, unaanza kufikiria ile neno la Mungu, ile ahadi ya Mungu. Si kwamba unamlazimisha Mungu au si kwamba unamfunga Mungu kwenye neno lake, bali ni wewe mwenyewe unaanza kupata faida ya kuwaza kwako chanya. Kumbuka ndugu msikilizaji, Sikwambii kwamba, nilisema kipindi kilichopita pia napenda nirudie, sikwambii kwamba ujifanye hakuna tatizo. Hapana, tatizo lipo, lakini uwaze kama Mungu anavyowaza. Na utajuaje Mungu anawaza hivyo? Kwa kuangalia neno lake. Biblia inasema iweni na nia ya Kristo, yaani uwe na ufahamu wa Kristo. Kwa hiyo unaangalia neno lake linasemaje juu ya tatizo lako, unalitafakari. Sasa unaweza ukasoma njia zote, namna zote tano kwa wakati mmoja. Yaani unaweza ukaanza kama hadithi, alafu ukaishia katikati ukaanza kama historia, alafu ukaanza kutafakari, ukaanza kujifunza na ukapata mstari wa kukariri. Huko mbele nitaelezea vizuri kwa kina zaidi. Karibu mama.
Asante sana. Nilikuwa ninahitaji kupata ufafanuzi kidogo kuhusu njia mbili, njia ya kukariri na njia ya taamuli.
Ya taamuli.
Kwenye kukariri hapa naona kwa uzoefu wangu mimi nilikuwa fundi sana wa kukariri. Niliweza kukariri kitabu kizima wakati nilipokuwa mdogo. Lakini naona kadiri umri unavyosonga ule uwezo wangu wa kukariri unapungua sana. Sasa sijui mtu anaweza kutumia njia gani kusudi aweze kufanikiwa katika huku kukariri, na hasa mtu ambaye kumbukumbu yake, yani uwezo wa kukariri unakuwa unapungua ama hana uwezo kama huo.
Okay, njia kwanza ni vizuri mstari mmoja kwa wiki moja. Njia nyingine ambayo unaweza, mimi napenda kushauri sana, unaandika kama una uwezo wa kompyuta, unaandika karatasi kidogo kama business card, zile kadi za zenye anwani zile, kikaratasi kidogo. Kama huna, unakata karatasi yako, unaandika yale maneno, sio namba. Usije ukakariri labda Mathayo 10:19, hapana. Kariri maneno yaliyoko kwenye Mathayo 10:19. Kwa hiyo unaandika yale maneno. Alafu vile vikaratasi unaweka sehemu mbalimbali ambazo huwa unafika. Halafu huwa nawaambia watu unaweza kuweka ofisini, nyingine ukaweka kwenye gari, nyingine ukaweka chumbani, nyingine ukaweka jikoni, nyingine ukabandika kabatini, kwenye friji. Alafu kila mahali ambapo unapazungukia, alafu kila wakati ukiwa katika ile eneo unasoma. Unaweza ukasoma ule mstari hata mara 5, 10 kwa siku. Unautamka kila wakati kwa kusoma. Sasa ukifanya vile ndani ya wiki moja, lile neno litakuwa limekaa. Unaweza usikumbuke hilo neno kila saa, lakini pale litakapohitajika Roho Mtakatifu atalitumia hilo neno. Mara nyingi Mungu anaongeaga na sisi kwa kupitia neno lake tuliloliweka ndani ya fahamu zetu. Daudi alisema, nitaliweka neno lako ndani ya moyo wangu. Atalihifadhi neno la Mungu. Kwa hiyo unapolihifadhi neno la Mungu ndani yako, ndipo basi Mungu akitaka kulitumia analitoa lile neno. Na wakati mwingine unaweza ukawa na, kwa mfano labda nikupe mfano mmoja. Mimi nakumbuka kipindi fulani nilikuwa Ujerumani. Sasa visa yangu ilikuwa inaisha tarehe 16 na nilikuwa natakiwa niondoke tarehe 15, tiketi yangu ya ndege. Sasa nimekaa kwa rafiki zangu tunaongea, mimi nikawa kichwani nikadhani kwamba naondoka tarehe 16. Sasa imefika saa 4 usiku ile tarehe 15, rafiki yangu ananiambia, John, hivi kesho ndege yako unaondoka saa ngapi? Nikamwambia nadhani saa 7, lakini hebu ngoja niangalie. Naenda kuangalia tiketi, nikakuta kumbe natakiwa niondoke siku hiyo saa 7 mchana. Nikasema Mungu wangu. Akaniambia nini? Nikamwambia nilikuwa natakiwa niondoke leo na saa 7 na sasa hivi saa 4 usiku. Alafu akasema, oh John. Nikakumbuka neno ambalo nalipenda kulitamka, katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale mpendao katika kuwapatia mema. Rafiki yangu akaniambia amen, tuombe. Basi tukaomba, tukajaribu kuwasiliana na ile wakala kupatikana. Basi kwa imani nikajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale mpendao katika kuwapatia mema. Mawazo yakitaka kunijia kwamba sijui nitatakiwa nilipie gharama nyingine ya tiketi, nitatakiwa nilipie nini, narudi kwenye neno lake, katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale mpendao katika kuwapatia mema. Tukaondoka asubuhi tukaenda airport. Ile tiketi ya ambayo ilikuwa natakiwa niondoke nayo nilikuwa na booking ya hoteli ambayo ningepumzika kuna nini Dubai kwa masaa 5 ili kuunganisha ndege. Hiyo ilikuwa ni free, ni wametoa kama offer. Sasa mimi nikawa najiambia, ninajua kwa sababu niliangalia ndege ambayo siku hiyo ilikuwa inaondoka mapema zaidi, nikasema Mungu anataka kunipatia mema, kwa hiyo nitakaa kwenye hoteli kwa muda mrefu, nitapumzika Dubai zaidi. Kwa hiyo kila mawazo yakitaka kunijia kwamba John utadaiwa zaidi, nasema hapana, katika mambo yote Mungu anataka kunipatia mema. Nikafika airport, tukajaribu kuulizia, ile mhusika kaangalia kwenye kompyuta, akawa anasema euro 300.
Tukasema Mungu wangu. Akasema sorry, sio nyie, hebu ngoja niangalie vizuri. Akaangalia akasema hautakiwi ulipie chochote. Akasema amen. Kamuuliza na akapata nguvu, akamwambia na hoteli je? Akaangalia akasema na booking ya hoteli ipo. Kwa hiyo ni free of charge. Kwa hiyo nisikulipia chochote na nikawa nimechukua muda, nimekaa muda mrefu zaidi na nikawa in fact nilifurahi zaidi. Sasa nachotaka kusema hapa ni nini ndugu msikilizaji? Ni kwamba wakati mwingine hali inaweza ikawa ngumu, lakini lile neno ulilolikariri Roho Mtakatifu ataliinua ndani mwako na utalitamka lile neno. Kumbuka wakati shetani akimjaribu Yesu, shetani alitumia neno. Alijaribu kwanza bila neno, Yesu akamjibu kwa kutumia neno la Mungu. Shetani naye akatumia neno, Yesu akamjibu kwa neno. Shetani akatumia tena neno na Yesu naye akamjibu kwa kutumia neno la Mungu, alafu shetani ndio akaondoka akashindwa. Kwa hiyo mara nyingi kuna wakati mwingine tunakuwa kwenye hali ambayo inabidi tutumie neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni upanga wenye makali ukatao kuwili. Kwa hiyo kukariri, kariri mistari michache, mmoja kwa wiki inatosha. Ukijitahidi sana miwili, usizidishe ukakariri mistari 7, yani kila siku mstari mmoja. Labda uwe ni kijana na IQ yako iko juu sana.
Nitaka tena kwenye hapa kwenye taamuli. Maana umesema unaposoma lile neno unaanza kuingia ndani, unachukua kama unakuwa mhusika, yani unakuwa hai katika kile kitu ulichokisoma. Sasa nikaanza kuwaza, inakuwaje mtu labda akaanza kuona pengine Yesu anakuja, anasema amani iwe kwenu, anamuona Yesu labda akanyosha mkono, anasema amani iwe kwenu na nini. Baadaye akaingia katika hiyo akajiona ni mhusika, yuko pale na mitume, Yesu amekuja amesema amani iwe kwenu, amepita tu kwenye ukuta, yani picha zote zile anapiga. Alafu baadaye akajiaminisha kwamba Yesu amemtokea.
Yeah, inawezekana. Inawezekana. Na ningependa hasa kwenye taamuli, ningependa nitoe tahadhari moja. Naomba kwanza uwe unatumia neno la Mungu tu. Kwa sababu kama utakumbuka wakati kifundisha ile vipindi vya mwanzo vya uponyaji mti wa familia, kama hata kwenye mti wa familia ujuzi wa mema na mabaya, watu wa namna hii wana uwezo wa kutumia eneo hilo, watu ambao kwao kuna waganga na wachawi na watu kama wana nguvu, wana uwezo wa kuhama na kuona vitu kama hivyo. Kwa hiyo utakapokuwa ukitumia neno la Mungu unamnyima shetani nafasi ya kuingilia. Naomba wakati wa taamuli, ndugu msikilizaji, hakikisha ni neno la Mungu tu umetumia ili kuweza kumzuia shetani. Pili, unatengeneza imagination, picha. Na hizo picha unazozitengeneza zinaweza zikawa ni halisi kwako tu, au inaweza kawa ni wewe umetengeneza tu. Labda ngoja nitoe kwa mfano huu. Kwenye ulimwengu wa kiroho kuna roho tatu. Kuna roho ya binadamu, ya Mungu na ya shetani. Unapofanya taamuli ni kama unakuwa unaingia kwa mawazo yako katika hii sehemu ya tatu ya ufahamu, unaingia kwenye ile sehemu ya tatu ya ufahamu ambayo huwa inakutana na ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo unaweza ukaona picha uliyotengeneza wewe mwenyewe, unaweza ukaona picha inayotoka kwa shetani, unaweza ukaona picha inayotoka kwa Mungu. Kwa hiyo vyote katika vyote, hakikisha umekaa kwenye neno la Mungu. Na picha ya Mungu mara nyingi huwa ina amani, utulivu na unasikia furaha na haikusukumi. Picha ya shetani ina fujo, inakusukuma, inaweza kukwambia waambie kila mtu umemwona Yesu, waambie kila mtu umemwona Yesu, waambie kila mtu umetokea na Mama Bikira Maria, tangaza, tangaza. Inataka kukuinua, inakusukuma ufanye kitu fulani. Na picha ya kwako mwenyewe pia huwa ina kiburi. Ya Mungu ina amani na utulivu. Ukitaka kujua picha ya Mungu haiwezi kukusukuma kusema, haiwezi kukuaminisha, yaani lazima upambanue. Kwa hiyo unapofanya taamuli, jua kabisa kwamba nimeanza mimi kwa kutafakari namna hii, kwa hiyo ni wewe umetafakari namna hiyo, na hii itakusaidia kutengeneza neno la Mungu katika ufahamu wako. Na hata kama utamuona Yesu amenyosha mikono, ameingia ukutani, jua ni yule ambaye umetengeneza kwa imagination zako.
Asante.
Amina. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, unapokuwa katika hali yoyote ngumu au yenye shida, jitahidi kuwaza chanya na kuwaza kulingana na neno la Mungu la mahitaji yako. Amini tu kuwa utafanikiwa hata kama wewe mwenyewe unaona huwezi. Maadamu neno la Mungu linakwambia inawezekana, basi wewe amini kwamba inawezekana.
Kama neno la Mungu linakwambia usiogope, maana yake usiogope, hata kama mazingira yote yanakuogopesha na yanakuletea matisho makubwa. Wewe muamini Mungu, amini neno lake. Kama ndio unaanza kujifunza kuwaza chanya, unapowaza chanya hautapungukiwa na kitu. Unapowaza chanya utapata kila kitu unachokihitaji kwa wakati wake. Ukweli ni ngumu, lakini ukishaanza kufanya ndani ya siku 10 utaona mabadiliko makubwa kabisa katika maisha yako, na utaona matendo makuu ya Mungu yanafanyika kwenye maisha yako. Hiyo ni kupata kila kitu kwa wakati wake. Ni ukweli, ukiwaza chanya, moja faida kubwa ni kupata vitu vizuri kwa wakati wake, kwa sababu unapowaza hasi unapata vitu vibaya kwa wakati wake. Unapowaza kuumwa, unateseka, unajiandaa kuteseka kwa wakati wako, na wakati huo huo utaendelea kuteseka kadri unavyowaza. Lakini ukiwaza uzima, ukiwaza afya, utaona ushindi. Mimi napendaga lile neno la wazungu wanapenda kulitumia Kiingereza, anasema he's fighting with cancer. Anapambana na saratani, anapambana na ugonjwa fulani, anapambana. Sasa ukijaribu kuangalia ni kwamba anapambanaje yeye mwenyewe yule mtu anaamini, anapona, anaomba, aliko kwenye maombi, yani ndani ya ufahamu wake anapambana kupitia ufahamu. Hajaruhusu ufahamu wake umwambie unakufa. Hata mgonjwa wa ukimwi, usiporuhusu ufahamu wako ukakwambia kwamba unakufa, utaishi miaka mingi sana, lakini ukajiona umekwisha, na utakwisha kweli. Kwa hiyo waza neno la uzima. Mungu anasema kwa kupigwa kwake tumepona. Hebu ndugu msikilizaji ambaye unaumwa sasa hivi, hebu anza kuwaza uponyaji. Yesu alipigwa, mimi nimepona. Angalia, sali sala za njia ya msalaba. Hebu tafakari Yesu anavyopita kwenye njia ya msalaba, mateso yale na nini. Moja ya faida za mateso yale yote pamoja na kusamehewa dhambi ni kupona kwako, ni kuwekwa huru dhidi ya laana. Tafakari yale maeneo, tafakari njia ya msalaba. Chukua misala yako waumini, sali njia ya msalaba, mwambie Bwana, kwa kupigwa kwako nimepona. Na amini hivyo, utaanza kuona uzima unaingia ndani mwako. Faida ya tano ni amani, furaha na upendo. Daima utakuwa nao. Yaani utakuwa na amani, utakuwa na furaha na utakuwa na upendo. Unapokuwa mtu wa kuwaza chanya, hawa marafiki watatu, yaani amani, furaha na upendo, watakaa ndani ya moyo wako daima. Kwa kuwa kazi kubwa ya amani, furaha na upendo ni kukukinga dhidi ya magonjwa mengi yanayotokana na mawazo hasi, magonjwa ya kisaikolojia, magonjwa mbalimbali ambayo yanatokana na mawazo hasi, yanakingwa na amani, furaha na upendo, na inakupatia nguvu ya kuendelea mbele na kukua katika mahusiano na Mungu. Unapowaza chanya, unakuwa ni mtu wa amani wakati wote, na yeyote atakaye kuangalia ataona nuru ya amani imejaa na kubujika ndani mwako. Ni ile amani ambayo Yesu alisema kwamba amani ambayo ulimwengu hauwezi kutupatia. Kwa nini? Kwa mfano unakuwa una taarifa kwamba una madaiwa, alafu na biashara imekaa vibaya. Kwa kutana neno la Mungu linakwambia kwamba mimi ni Bwana nikufundishaye upate faida. Alafu ukamwomba Mungu, Mungu naomba unifundishe nipate faida. Ukaingia kwenye novena yako unaomba. Alafu wewe baada ya kuwaza biashara ilivyo mbaya, baada ya kuwaza shida ilivyo, baada ya kuwaza madeni atakavyokusumbua, unaanza kutafakari lile neno la Mungu nakwambia ni mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Unapokuwa ukitafakari lile neno na kuliwaza lile neno, utaona fundisho la Mungu litaingia na namna ya kufanya biashara na kupata faida. Kwa maana Mungu amekuahidi namna hiyo. Sasa badala ya kuwaza shida na matatizo ulionayo, unawaza ile ahadi ya Mungu kwamba ni Mungu akufundishaye upate faida. Matokeo yake nini? Utakuwa na amani kwa sababu kuna Mungu anayekufundisha unapata faida. Utakuwa na furaha na utakuwa na upendo. Hata unapopata maudhi, ingawa unaudhika, ni kwa muda mchache tu, na baadaye amani itarudi. Kwa maana Mungu anatuambia kwamba katika Filipi 4:7, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi. Mtu anakuudhi, lakini ghafla Roho Mtakatifu ataingilia na amani, kwa maana ndani ya ufahamu wako haukaribishi mawazo hasi juu ya mtu. Na ningependa nisisitize kitu kimoja, ndugu msikilizaji, jiepushe sana. Kusoma ile Zaburi ya kwanza, anazungumzia kabla hajatoa ile ahadi ya kutafakari neno la Mungu, anazungumzia kuhusu watu wanaokaa barazani pa wenye mzaha. Jiepushe sana na watu wanaowasema watu, watu wanaowasengenya watu, watu wanaokuambia habari mbaya za watu. Hao sio watu wazuri, kwa sababu huwa kuna msemo unasema yeyote anakuambia mambo mabaya juu ya mwingine, juu ya mwenzako, ujue ndiye yeye anamwambia wenzako juu mambo mabaya juu yako. Kwa hiyo usiyakaribishe. Kwa nini? Kwa sababu mtu atakapokuambia habari mbaya juu ya mtu fulani, wewe utaanza kumchukia yule mtu na kumwazia mabaya yule mtu, na matokeo yake picha yule mtu kwako itakuwa ni mbaya, na ukimwona utamwazia mabaya, na matokeo yake utakosa upendo. Lakini ukijiepusha na hao watu wanaoleta habari mbaya za watu, utakuwa ni mtu mwenye amani na furaha, kwa maana hautamtafakari mwingine vibaya. Kumbuka Mungu ametuambia tuwapende hata maadui, na hii amani itakaa ndani na utakuwa umejaa furaha na huzuni itakuwa mbali na wewe. Kwa mfano, inapotokea jambo baya, basi ujue kwamba utalikabili kwa furaha na uvumilivu na kulifanyia kazi, kwa kuwa Mungu anasema furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini, upole wenu ujulikane kwa wote. Kitokea jambo baya tu, kitu cha kuhuzunisha, akili yako itarudi kwenye neno la Mungu kwamba furahini, tena sema furahini. Sasa unakuta huwezi kufurahi, unaingia kwenye maombi, Roho Mtakatifu, naomba unisaidie niweze kuwa na furaha. Alafu acha kuwaza hasi juu ya lile jambo, waza namna ya kulisuluhisha, kupatia suluhisho, alafu mkabidhi kwa Bwana. Kumbuka, bila furaha hauwezi kushinda vishawishi au majaribu. Hauwezi kushinda jaribu bila furaha. Namna nyingine ni, kwa maana nyingine ni kwamba njia pekee ya kushinda jaribu ni kufurahi. Kwa maana Mungu anasema furahini kila tunapoanguka katika majaribu mbalimbali. Kwa hiyo furaha ni ushindi wa mambo yote. Furaha hutupa utulivu ambao ni muhimu sana. Biblia inatuambia kuwa tumeketishwa pamoja na Kristo. Hivyo kama tumeketishwa, maana yake ni kwamba hatuhangaiki, tumetulia, tumekaa, tumepumzika. Shetani atajaribu kuiba furaha yako ya leo. Na kumbuka nilikwambia kwamba kwenye ufahamu wetu ndio uwanja wa vita, ambapo mpambano kati ya Roho wa Mungu na shetani wanapambana kukamata wewe. Unapokubali uongo wa shetani na wewe ukakosa amani, ukakosa furaha, matokeo yake umempa nafasi kubwa. Lakini ukimkataa, ukamwomba Mungu amani, ukaomba furaha ya Roho Mtakatifu, hakika utapata ushindi mkubwa sana. Kwa hiyo unapokuwa na furaha katika majaribu, unapata uvumilivu na saburi, na ukishapata kinachofuata ni ukamilifu. Katika haya yote, amani na furaha, katika haya yote, yani amani na furaha, lilo kubwa zaidi ni upendo. Mtu unapokuwa mtu wa kuwaza chanya, tayari unakuwa mtu unayejipenda. Yesu alisema mwapende wengine kama mnavyojipenda wenyewe. Ukiwa ni mtu wa kuwaza hasi, maanake ni kwamba haujipendi na unaruhusu magonjwa na unaruhusu tabu na mateso. Ukiwa ni mtu wa kuwaza chanya, utakuwa ni mtu wa kujipenda, unajithamini na utakuwa na kitu cha kuwapa wenzako. Kama unajipenda, basi utaweza kuwapenda wenzako. Kama unajipenda, utaweza kuonyesha upendo. Lakini kama hujipendi, huwezi kuonyesha upendo. Kwa hiyo kuwaza chanya, utakuwa unajipenda na utakuwa unamwamini Mungu na utawapa wenzako upendo.
Mwalimu, hapo kabla hujaendelea, ningependa labda ufafanue pia tofauti ya kujipenda na kuwa mbinafsi, kwa sababu mwingine anaweza kuwa anasema anajipenda kweli kweli, lakini ni mbinafsi.
Okay.
Sasa tofauti yake ni nini?
Labda niseme namna hii, ninapozungumza kuhusu kujipenda ni kujipenda kwa ndani, sio mtu anapovaa na kujipaka cream za aina mbalimbali, lotion na wengine wanajipaka rangi mbalimbali usoni, ni kwamba amejipenda. Nilikuwa nikifundisha uponyaji wa ndani, nilisema unaweza kukuta mtu anajipamba sana, anapaka rangi mbalimbali, ukakuta ana maumivu ya ndani, kujikataa. Kujipenda kuna kuanzia ndani. Hata amani ni amani inayoanzia ndani, hata furaha ni furaha iliyo ndani ya moyo wako, kujithamini ndani yako. Ukijipenda utaweza kuwapenda wengine na hutakuwa binafsi. Kuwa binafsi au mchoyo si kujipenda. Yaani kuwa binafsi ni uchoyo na si kwamba unajipenda.
Kujitazama mwenyewe tayari umeshakwenda kinyume na neno la Mungu. Mungu anatuambia tuwapende wengine kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukiwa binafsi utashindwa kuwapenda wengine. Kwa hiyo ninapozungumza kuhusu upendo na kujipenda ni toka ndani ya moyo. Kumbuka ndugu msikilizaji, tunazungumzia swala la ufahamu kutoka ndani ya moyo. Ni si kuangalia mwili, bali mtu wa ndani, ufahamu wako.
Nilikuwa bado nataka kuangalia hapo, kujiangalia ndani. Kwa mfano mtu ambaye anapenda sana kukaa mbele za Mungu, kufanya tafakuri zake, yani anapenda kutumia muda mwingi kukaa mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini ule muda anaotumia kwa mfano kukaa mbele za Mwenyezi Mungu, anakuwa anamuumiza mwingine. Maanake inawezekana mwingine anafanya kazi ambazo huyo alipaswa kuzifanya, lakini yasa yuko mbele za Mwenyezi Mungu, ametulia na Mungu wake, lakini huku
Kuzifanya. Okay, na Mungu pia anatuonya hilo eneo haswa kwenye swala la kufunga, tusiwalemee wengine kwenye kuomba. Tukumbuke tu kwamba kiwango cha kujipenda kinalinganishwa na kinaamuliwa au kinapelekea kiwango cha kupenda wengine. Kwa mfano mimi nitasema naenda nasali na namuomba Mungu tu sana, halafu si ule muda wangu wa kuomba Mungu nawaumiza wengine, au labda nafunga, napenda kufunga, na ule kufunga kunanifanya nisiweze kufanya kazi nzito au kazi zinazonihusu. Matokeo yake siwezi kusema kwamba mimi sifanyi kazi kwa sababu namuomba Mungu. Wale wenzangu nitakuwa nawaumiza, nitakuwa nimesharudi tena kwenye kujiangalia mwenyewe. Kuwa na upendo ni kumthamini mwingine. Paulo anatuambia tuwahesabu wengine kuwa ni bora tena kuliko sisi wenyewe. Tuwathamini wenzetu. Kujipenda si kumiliki kila kitu. Unaweza kwa mfano kama pale St. Joseph, unaenda pale unakuta watu wanasali. Wakati mwingine ukifika pale, kabla hujaanza kuomba maombi yako, waombee wale wengine wanaosali pale. Bwana Yesu, naungana na wenzangu wanaomba hapa, naomba usikilize maombi yao. Wakati mwingine unaweza ukaenda pale ukawaombea hao, alafu ukamaliza maombi yako ukasema amina, ukarudi zako nyumbani, hujajiombea hata moja. Maanake ni kwamba umethamini wengine. Si ukijipenda ukapelekea kwenda kwenye ubinafsi, tayari utakuwa umeshaingia kwenye ule upande mwingine wa adui na ukawa sivyo. Watu wengi huwa tunakumbuka maombi yetu binafsi. Labda nikuulize msikilizaji, mara ya mwisho kumwombea mwenzako ni lini? Au mara ya mwisho kumwombea adui yako ni lini? Sio kumwombea Mungu amlaani au amfanye nini, kumwombea Mungu ambariki, kumwombea Mungu amjazie neema. Upendo tunaozungumza hapa ni kwa mfano, unamdai mtu na hajakulipa hela, umwombee Mungu ambariki aweze kupata hela. Mara nyingi watu tunaishia kusema utaona tu, utakaa upate tena hela. Maanake ni kwamba asipopata hata kulipa hata wewe. Kwa hiyo upendo, tunapozungumzia kuhusu kujipenda, unajithamini na kujipenda, lakini hakikisha mwenzako unamthamini na kumpenda zaidi. Unajiona, unamuona bora kuliko nafsi yako mwenyewe. Utakapoona nafsi yako kuwa ni bora kuliko ya wengine, tayari utakuwa umejiinua. Na anaposema kwamba umuone mwenzako na nafsi yake ni bora kuliko ya kwako, sio kwamba ujidharau, hapana, au ujikatae, ujione wewe takataka ufai kitu kulingana na fulani, hapana. Unajiheshimu, unajipenda, lakini yule unamuona anastahili.
Sawa, asante.
Na nashukuru. Kwa hiyo watu wengi tunaona kama tunda la upendo, yani ukiwa na hali hii ya upendo na ukawa na uwezo, unapenda kubariki. Tuseme kwa mfano, unapokuwa ni mtu wa upendo na utampenda jirani yako kwa kuwa utamwazia mema na utambariki badala ya kumlaani. Ukiwa na hali ya upendo, utakuwa ni mtu wa kubariki badala ya kulaani. Utakuwa ni mtu wa kuwawazia wenzako mema na kuwanenea mema. Na baada ya hapo utaona kwamba watu watakupenda. Watu watakupenda ili waonje upendo ulionao. Unapokuwa ni mtu unayethamini watu, unayependa watu, unawawazia watu mambo mazuri, basi watu, yaani bila hata kuambia, utakwenda mahali ambapo watu hawakujui, lakini tayari ule upendo wako utawavuta na Utakuta unakutana na watu, unakuwa rafiki haraka, unakuwa na baraka na kubariki watu. Watu watakuwa karibu na wewe ili waonje upendo, kwani unapokuwa na upendo unakuwa ni mtu wa amani na kila mtu, na unapokuwa na amani na watu wote unakuwa ni mshindi. Mungu anakuwa ametawala ndani yetu, na kama neno la Mungu lasema, Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Ndugu msikilizaji, ningependa nikupe changamoto hii. Homework yangu ambayo ningependa kabisa kipindi hiki cha sasa hivi nikupe: epuka marafiki wanaosengenya watu. Epuka kukaa barazani pa wenye mzaha, mahali ambapo watu wanawasema wengine. Usikubali hata siku moja picha mbaya ya mtu iingizwe ndani mwako, hata kama anafanya mambo mabaya, hata kama amekufanyia baya. Jua kile unachojua bila kuongeza chumvi ya watu wengine, alafu muombee yule mtu. Mimi huwa napenda kusema mfano huu. Napenda mtu akija akiniambia jambo baya juu ya mtu, nimwite yule mtu, alafu nimwambie yule aliniambia, hebu sema kile ulichoniambia juu ya huyu, akiwepo. Kwa sababu mtu anapokuambia habari mbaya juu ya mtu, anamaliza, anamuua yule mtu mbele zako, yaani anakufanya umuone vibaya na utamtafakari vibaya, na ukimtafakari vibaya, kuonyesha upendo itakuwa ni ngumu, kuwa na upendo itakuwa ni ngumu, na ukikosa upendo utakosa amani, utakosa furaha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakaa katika upendo. Ukiwa ni mtu mwenye upendo, unakuwa na Mungu ndani yako, na unapokuwa na Mungu ndani yako, watu watamuona yeye ndani yako, watamuona huyu Mungu kupitia upendo, watamtukuza yeye, na kamwe hautashirikisha kusengenya mabaya. Uko kazini, uko nyumbani, uko kwenye biashara, usipokee habari mbaya juu ya mtu, pokea habari njema juu ya mtu. Na habari njema ni kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya huyo mtu. Yesu amekufa kwa ajili yako. Yesu amekufa kwa ajili yetu wote binadamu. Kwa hiyo hiyo ni habari njema, na ukiweza kuitunza hiyo, utapokea upendo mzuri sana. Wewe ni mke au ni mume, mwenzi wako amechelewa, badala ya kuanza kuwaza yuko baa, yuko kwa watu, yuko sijui kwenye nini, anahangaika na nini, hebu anza kuwaza habari nzuri juu ya huyo mtu, kwa maana Mungu yuko pamoja naye. Unamfanya kazi, umeanza kuona unahisi labda anakuibia au nini, badala ya kuanza kuwaza jinsi anavyokuibia, anza kuwaza upendo juu ya yule mtu. Sio kwamba usimchunguze, mchunguze, lakini usihukumu kabla hujathibitisha, usilaumu kabla hujathibitisha. Uko na jirani yako, unahisi anakufanyia vitu vibaya, muombe, mbariki, mwazie mazuri. Yesu amekufa kwa ajili yake, mtakie amani. Usihukumu bila kuchunguza. Tamka amani, tamka furaha, tamka ushindi, tamka jambo zuri juu ya huyo mtu, na Mungu atakuwezesha. Mungu atakupigania na atakubariki. Kwa kipindi hiki cha wiki nzima, ninaomba sana ufanyie kazi hilo. Acha kuwaza mabaya juu ya mtu. Waza furaha, waza upendo, waza amani juu ya yoyote, na hakika utatenda mambo mazuri. Utabarikiwa sana. Labda kwa haraka haraka, nina dakika chache nikusomee mistari kadhaa ambayo ningependa uangalie, sijui unapita kwenye nini. Ndugu msikilizaji, labda uko kwenye hali ambayo, kwenye nyakati ambapo unasema haiwezekani. Kama unasema haiwezekani, naomba usome Luka 1 mstari wa 37. Kama kila kitu unaona kwamba hakiwezekani, unaona haiwezekani, soma Luka 1 mstari wa 37. Kama umechoka, unaona umechoka, umechoka maisha, umechoka kukaa na mume na mke, umechoka kazi, umechoka nini, soma Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 hadi 30. Labda unajiona kwamba hakuna anayenipenda, hakuna anayenipenda, hakuna mtu anayenipenda, hakuna anayenijali, mume wangu anipendi, mume wangu anijali. Labda unaona kila mtu ni hakupendi. Soma Yohana sura ya 3 mstari wa 16 na ule wa 34. Labda umekata tamaa, unaona huwezi kuendelea, unaona huwezi kusonga mbele, unaona kila kitu kigumu, hakuna breakthrough, hakuna upenyo. Soma Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 9.
Na Zaburi 91 mstari wa 15. Zaburi 91 mstari wa 15. Labda unaona huoni suluhisho katika jambo, yaani kila ukijaribu kuhangaika upate suluhisho fulani hulipati, kila ukihangaika hiki na kile upate suluhisho huonekane. Soma Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Labda unaona huwezi, siwezi kufanya hili. Soma Wafilipi 4:13. Wafilipi 4:13. Labda unaona hustahili au hupaswi au unajidharau, unajichukia. Soma Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8. Labda unajiona mpweke. Watu wengine unaweza ukajiona Mungu kakuacha, hasikii maombi yako, Mungu hakusikilizi tena, sala zako hazifiki mbele ya Mungu. Soma Waebrania sura 13 mstari wa 5. Waebrania sura 13 mstari wa 5. Labda unaona huwezi kujisamehe au huwezi kusamehe, unamchukia mtu au unajichukia. Soma Warumi 8:1 na Yohana, waraka kwanza wa Yohana 1:9. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza na waraka kwanza wa Yohana sura ya 1 mstari wa 9. Labda unaona huwezi kufanikiwa. Kuna watu wengine unawaza kwamba wewe ni maskini permanent. Soma Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19. Hii ni baadhi ya mistari tu michache ambayo ningependa uisome, uangalie, usijue kwenye hali gani. Kama kuna hali ambayo inakuhusu, basi kwa wiki hii usimwazie jirani yako vibaya, tafakari mstari mmoja na ukariri mmoja wapo mstari hii.
Asante sana mwalimu wetu kwa somo jingine zuri kuhusu kuweka ufahamu wetu huru. Mpenzi msikilizaji, umemsikiliza mwalimu vizuri, katoa homework ya kutosha, mistari hapo ya kusoma, kutafakari na kukariri walau mmoja au miwili kati ya hiyo. Na leo alikuwa anaendeleza kwamba tunapaswa kuwa na mawazo chanya na tuko kwenye faida za kuwa na mawazo chanya, na amesisitiza kwamba tukiwa na mawazo chanya tunapata vitu vizuri kwa wakati wake, na pia tukiwa na mawazo chanya tunakuwa na watu wa amani, furaha na upendo, na mambo mengine mengi ambayo ametufafanulia. Mwalimu, tunakushukuru sana. Pengine kuna mtu ajui simu yako.
Asante sana. Okay, asante. Namba yangu ya simu ni 0767 220 114. 0767 220 114 na 0784 51 51 20. 0784 51 51 20. Ningependa pia ndugu msikilizaji, kama utakuwa umefanyia kazi na ukaona mabadiliko yake na ungependa kushuhudia, ningeshauri pia unaweza ukatuma SMS na kwenye kipindi kijacho tutasoma wewe ambaye ulifanya kazi na ukaona mabadiliko na umepata nini. Ningependa unitumie ujumbe mfupi, alafu tutasoma kwenye kipindi kinachofuata.
Ujumbe mfupi kuhusu ushuhuda wa matokeo ya kufanyia kazi homework tuliyopewa.
Yes, ndio. Asante.
Asante sana. Jina langu ni Veneranda Magere. Mwalimu wetu kama kawaida ni John Paul Ngoti. Basi tukutane katika kipindi kingine. Asante sana.